Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita unaweza kuwaita unbeaten, kupoteza mchezo hata mmoja, mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita. Unafahamu kwamba walikuwa na mchezo wao mkubwa kabisa, mchezo ambao uliweza kuwakutanisha wao na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao una hisia kubwa kwa mashabiki pamoja na wadau wa soka wote. Unafahamu mchezo huo ukichezwa ni dabi ambayo inakuwa inasimamisha dakika 90 Afrika Mashariki na Kati, unaweza kusema Afrika kwa ujumla, wanakuwa wakiweza kuitizama dabi hii kubwa kabisa. Sasa unafahamu kwamba Yanga ndio aliweza kufanikiwa kuweza kuchukua ama kutetea kombe lake la ngao ya jamii. Msimu uliopita alichukua na msimu huu pia ameweza kuchukua. Sasa wiki kadhaa zilizopita hapa kulikuwa na kikao kikubwa kabisa, kikao cha wadau wa soka pamoja na shirikisho la soka duniani CAF, hapa Afrika CAF. Pia alikuwepo rais wa FIFA duniani, alikuwepo hapa Tanzania, akiliweza kufanya kikao kikubwa, lakini Simba ndo alikuwa mgeni mwalikwa peke yake, timu kutoka Tanzania. Wengine wote walibaki nyumbani tu wakitizama kwenye runinga. Sasa watu wakawa wanajiuliza, wanasema kwamba Yanga ni timu ndogo, ndio maana CAF waishow okay ama waiposti ama nini. Hatimaye baada ya kuweza kupata ushindi mnono kabisa wa mabao 2-1 na kuweza kufanikiwa kuchukua ngao ya jamii, hatimaye shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kuwapongeza Young African kwa kitendo chao cha kuweza kutoa na kutetea kombe lao la ngao ya jamii kwa kuweza kumfunga bingwa ambaye yeye alikuwa huko nyuma miaka 4 aliweza kuchukua mara 4 mfululizo. Pia wakaweza kumpongeza kuweza kumwandikia maneno haya na kumposti Yanga kwenye peji zao za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia sehemu kama kule Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Kote kumetapakaa si wengine bali ni wananchi Young African wakiweza kuwapongeza kusema kwamba ongereni mabingwa, alafu akamalizia kuweka tagi ya pale chini timu ya wananchi. Kwa hiyo hichi kitendo kimeweza kuwaibua mashabiki wa klabu ya Young African na kuja juu na kusema kwamba wametusikia, nguvu yetu wameiona kwa sasa, wanajua namna gani kitu gani ambacho tunakifanya. Kumbuka Simba kimataifa ndio timu ambayo imekuwa ikitajwa sana. Kwa hiyo hichi kitendo cha Yanga na wenyewe kuja pia na kuweza kuwafunga wale ambao wanatizamwa kama ndio mabingwa kwenye upande wa soka la Tanzania, wameweza kuwafunga na kuweza kupostiwa. Kwa hiyo kwao wanahisi ni jambo kubwa sana. Ni kweli paka unaweza kuingia kwenye mambo ya CAF, wanaweza kukuposti na kuweza kukupa hongera. Ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo linatia hamasa hususan kwenye timu ya wananchi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe umelipokeaje swala la Yanga kuweza kupongezwa baada ya kuweza kushinda mchezo huo wa ngao ya jamii na kuweza kuchukua kombe hilo kwa ushindi wa bao 2-1?